Gari hapa nimekununulia.
Wangu, gari gani hii jamani?
God have
Sio kwamba naidharau, lakini hapana.
Sasa kwani
Hii si nimechoka kabisa hii jamani, mwanangu.
Sasa kwani hii gari ina shida gani mpenzi wangu na wewe? Mbona kwa hivyo tena?
Una kwanza matairi yake. Jamani.
Sasa kwa nini tairi kitu gani? Hii inapigwa upepo. Mimi hapa nimekuja nao jana, hii nimeweka hapa. Umeona? Kwa hapa mtu anaweza kanani tu hapa. Sawa. Anakuja fundi hapa anapiga upepo nini? Mambo fresh au vipi?
Sawa, lakini kama umeona inanifaa ndio vitu ulivyoona cha kuninunulia, mimi nisemeje?
Tena uzuri wa bahati mafundi wenyewe wamejaa kibao hapa mtaani hapa. Ni simu moja tu. Wewe njoo hapa tengeneza chuma hii. Maisha fresh, yani maisha yanakuwa yanaenda hivi.
Jamani, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kama mlivyoona hii gari ipo kwenye for sale. For sale, mnajua maana ya for sale? Ya, hii gari inauzwa. Kwa hiyo karibuni sana wateja wangu.
Hmm?
Karibuni sana.
Ndio kuniambia umeninunulia mpenzi wangu kweli?
Eh?
Mpenzi wangu ametoka kuniambia sasa hivi ameninunulia gari. Sasa ndio unaniambia inauzwa. Mtu aelewe.
Eh?
Amekununulia gari hii hapa.
Si? Eh.
Bwana, umenunua lini? Ah, hebu geuka huku kwanza. Hii gari umenunua lini wakati ndio inauzwa? Yaani hapo imeandikwa for sale.
Mpenzi wangu kweli, yaani ningejua mambo yenyewe ndio haya kuja kutiana aibu.
Hebu sikilizeni niwaambie.
Nisingepoteza muda wangu.
Wewe kaka, hebu geuka kwanza. Sikiliza nikwambie. Unajua sasa hivi mambo yanaenda kidijitali. Sema kidijitali.
Eh?
Mambo yanaenda kidijitali.
Kidijitali.
Ehe, sasa issue ambayo ipo sasa hivi atakuwa umdanganye mpenzi wako, si unaelewa?
Eh?
Sasa wewe kama akakudanganya, hii gari inauzwa. Umeona eh? Na pesa inayouzwa sio hela nyingi sana.
Ngoja sasa na wewe. Ngoja basi kidogo na wewe. Wewe kwanza umetoka wapi kwanza bana wewe?
Sasa wewe sikiliza nikwambie, bwana huyu hapa anaonekana ni vijana wa hovyo, kijana mzushi.
Na kweli.
Iko hivi, hii gari inauzwa.
Ah.
Unaelewa eh? Kwa hiyo kama mnunui, mimi naomba tu muondoke, kwa sababu nisije nikawalipia uwezi.
Twende, tunaenda kumalizana nyumbani.
Eh?
Bwana.
Eh?
Vijana wa ovyo kweli yani. Yaani kijana anamdanganya mwenzie eti amemnunulia gari, wapuuzi hawa. Vijana wa elfu.